Ni kwamba kama tunavyojua ni kwamba Mungu akijalia mwezi Oktoba tutakuwa na uchaguzi ambao nafikiri utatangaziwa tarehe rasmi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ni kwamba hilo jambo lipo na tayari limekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo tutarajie kwa wenye mamlaka kama walivyokuwa wametutangazia, basi tusubirie watutangazie hiyo siku rasmi ya kuingia katika uchaguzi. Hicho ndio tunachokisubiria kikubwa zaidi.
Sawa, tunaelekea huko lakini kukiwa na mivutano bado. Hawa wanasema no, no reforms no election, lakini pia hawa wanasema Oktoba tunatiki. Nini maoni yako kuhusiana na pande zote hizi mbili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza niseme kwamba kwa mimi binafsi yangu tukizungumzia kuhusu no reforms no election, naunga mkono swala la kufanyika kwa reforms Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nahitaji kuweza kufanyika reforms for 100%, yani hili naliunga mkono. Lakini tukija kwenye issue ya kuzungumzia no election, katika chama changu nilichokuwepo walisema kwamba na wanaendelea kusema kwamba wao watazuia uchaguzi. Okay fine kwamba watazuia uchaguzi kama walivyokuwa wamezungumza, lakini kwa upande wangu mimi nazungumza kwamba issue ya kusema kwamba tutazuia uchaguzi, kwa upande wangu mimi sioni uwezekano huu wa kusema kwamba tutazuia uchaguzi kwa Watanzania hawa tuliokuwa nao. Ni jambo ambalo linawezekana, lakini kila siku wanazungumza naposema na vyombo vya habari, linahitaji grassroots fortification, linahitaji kuandaliwa miaka miwili, miaka mitatu. Kwa Watanzania hawa kusema tutazuia kwa kuwategemea hawa, litatokea, nafikiri itakuwa ni surprise for world, yani dunia nzima itakuja kushangaa katika hilo. Lakini kama wataniambia kwamba tunasusia kutokushiriki uchaguzi kwa kuhamasisha watu wetu wasiingie katika uchaguzi, okay, hili ni jambo ambalo linawezekana kwa asilimia kubwa tu, lakini kusema kwamba tutauzuia, kwamba mtu wa CCM tayari kashajiandaa nyumbani kwake, kachukua yeboyebo zake na kwenda kupiga kura, useme unamzuia asiende kupiga kura, hii kwangu kusema ukweli, japokuwa watu wanaweza wakaweka captions nyingi, comments nyingi, wengine wakatukana, lakini kiuhalisia, yani tusijivimbishe, tusijitie upepo. Uwezo wa kusema kwamba tunazuia uchaguzi kwa Watanzania hawa tuliokuwepo, sidhani. Ikitokea itakuwa ni surprise.
Ikitokea itakuwa ni surprise.
Yes, ikitokea itakuwa ni surprise tena kubwa tu. Lakini kuhusu kufanyika reforms 100% naunga mkono reforms zifanyike. Na wale ambao wanaosema kwamba watatiki, basi niseme tu kwamba waingie katika uchaguzi, watiki, waende wakaseme kwamba watalinda kura, lakini mwisho wa siku ni kwamba tusisikie kwamba labda wanakuja kulalamika kuna rafu fulani imechezwa, kuna hiki kimefanyika. Mbaya zaidi wale wapinzani wenyewe baadhi yao hawajatambua nini ambacho wanachokitaka. Unakuta kuna chama ambacho hakina mtaa, hakina diwani, hakina mtu yoyote, lakini chenyewe ndio kipaumbele kinasema kwamba sisi tutashiriki. Haijawahi kushinda hata mwenyekiti wa kijiji hata mmoja katika nchi nzima tokea mfumo wa vyama vingi umeanza. Lakini inawezekana, huwezi kujua, pengine kuna benefit ambayo wanaipata, huwezi kujua. Siwezi kuwasemea upande wao, lakini wao wamesema kwamba wataingia katika uchaguzi na wao watatiki. Okay fine, waache waingie kwenye kutiki, lakini mwisho wa siku tutajua kipi ambacho kinachoendelea. Lakini kikubwa ambacho kilichokuwa kinahitajika kwa fikra yangu ni kwamba kulikuwa kunahitajika kufanyika coalition, kwa sababu tumeona pale ambapo palifanyika coalition, muunganisho wa vyama, kwamba tunamsimamisha mgombea mmoja na tunakuwa katika nguvu moja, ni kipindi ambacho wapinzani walipata faida kubwa sana ya kupata wabunge wengi na madiwani wengi, kama ilivyokuwa mwaka 2015 alipoingia Edward Lowassa. Tukaona kwamba chama cha CUF, chama cha Chadema na NLD vilikuja vikaungana. Baada ya kuungana kwa mara ya kwanza wakafikisha wabunge karibia 100 na kitu kwa mara ya kwanza katika siasa ya Tanzania. Kwa hiyo kama kunahitajika hasa kufanya mambo ya kutaka kuiondoa CCM madarakani kwa mfumo huu tuliokuwa nao, tunahitaji kuwa na coalition, kwa sababu hata hao ambao sisi tunawaiga demokrasia kwao, ukiangalia Marekani viko vyama viwili tu vya kisiasa na kimoja kipo kwa ajili ya kubalance, ambacho hiki kinaangalia kikae kulia au kikae kushoto. Lakini ukienda Uingereza kuna pale kuna Republican nafikiri na kuna Republican alafu kuna Conservative, ni vyama viwili. Lakini huku sisi tumeletewa vyama sio 19 sio 18, vyote vimekaa. Na sehemu moja, kwa mfano kama jimbo hili hapa la Segerea mwaka 2015 kura ambazo walizopata wapinzani Walishindwa kuelewana baina ya Chadema na walishindwa kuelewana na CUF. Kura ambazo walipata Chadema pamoja na CUF ukiziunganisha, huyu mbunge hapa alikuwa anapigwa mara mbili plus, lakini baada ya kuwa wamejichanganya wao wenyewe, huyu mtu akaja wakagawana CUF, wakagawana na Chadema, Mheshimiwa Bonnah akapita katikati akapata ubunge, na ndio tunaye mbunge mpaka leo katika jimbo la Segerea. Kwa hiyo unaona kwamba kura zile za upinzani zikiwa pamoja, kuna possibility kubwa sana ya kuweza kufanikiwa katika kupata ushindi. Hilo ndio kubwa ambalo naliona.
Sawa, kizungumzia Chadema kwa sasa wamekuwa wakinyoshiana vidole wao kwa wao, wakati huu wakiendeleza pia mapambano ya no reforms, no election. Tumeona baadhi ya watu wameendelea kutuhumiwa kuendelea kuhusika kukihujumu chama, baadhi ya wanachama kutuhumiwa kwa kujihusisha na chama cha Chaumma, baadhi ya viongozi wake wako sawa kwa hiki ambacho wanaendelea kukionyesha huku nje kwa
Mimi nachosema katika hapo ni kwamba chama chochote ambacho kinakuwa kiko makini kinahitajika kuwa na intelligence yake ya kuweza kujua nani ni nani na anafanya nini na tufanye nini. Nafikiri ni jambo bora sana. Sasa nafikiri kwamba Chadema wanayo upande huo kwa kuwa na watu wa intelijensia. Mimi ninachoshauri tu, kama mnahisi kwamba hawa watu wapo na mnawajua kwamba ni wasaliti, wafanye maamuzi kwa mujibu wa katiba. Msaliti anatakikana afanywe kitu gani? Nafikiri hilo walifanye, na wakishalifanya wasiangalie usoni, wafanye. Wakishafanya hivyo, nafikiri kuwaondoa wasaliti wote si kazi rahisi katika Afrika yetu, lakini at least kuweza kuwapunguza kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo na imethibitika hivyo, wafanye hivyo. Huo ndio ushauri wangu.